Lakini kuna bonge moja la message hapo ambalo D-Voice anatuma kwa mtoto wa kike.
Okay.
Na anamwambia bana, kama tushakosana nirudishie t-shirt ya kwangu.
Sitaki turudiane.
Ah, sitaki turudiane mimi.
Sitaki tusameane.
Hapana.
Lakini kitu ambacho nataka jamani, nimemtuma boda wangu. Nipatie t-shirt yangu tu irudi.
Yaani ni wakati mapenzi yamenoga.
Kweli.
Unamnunulia zawadi. Sasa yeye alimnunulia t-shirt. Kuna watu hutoa paka magari.
Si ndio?
Wakati ambapo mapenzi yamenoga.
Yes.
Lakini mkikosana unaambia Bring back my car keys.
Thank you. Ananikumbusha uimbaji fulani wa taarabu pia. Aliimba akanunua simu kampa demu, walivyoachana kampokonya.
Ehe, simu pia tunanunuaga.
Ndio unanunua simu, akiachana na demu anamwambia nipatie simu yangu.
Kabisa.
Unanunua, anakuja kwako anachukua jampa ile. Lakini mkiachana unamwambia jampa yangu basi.
Unajua Sugar, kitu ambacho pia lazima tuelewe hapa.
Yes.
Wanaume ndo wananunua zile present za juu sana. Wanaume wananunuaga present za juu.
Okay.
Mwanaume atakununulia kama labda ni simu.
Okay.
Wengine wanatoa magari. Wengine wanatoa yani vitu vya thamani, vitu vya ghali. Lakini wao ni vest na boxer. Ni vest na boxer.
Ah, no. Uongo.
Ni vest na boxer.
Ah, uongo ndugu yangu.
Kweli.
Mimi niko na ushahidi, ndugu yangu anaitwa presenter wa Weru. 2 weeks ago amenunua simu na mpenzi wa kwake. Simu tena ghali ya gharama ya shilingi 60,000. Yes.
Hawa ni boxer tu.
Wananunua.
Ndio ngoja wasikie, wasikie tu.
Nilikubuyia wewe. Boxer nilikubuyia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Sasa mtu unaniletea kama surprise,
Si ndio? Ndio ubambike
Okay, wako wa maboksa, lakini Wapo pia wa kununua vitu vya thamani.
wako.
Kuna mtu ambaye najua alinunuliwa TV na mrembo wake.
Ah, okay.
Kuna mtu ambaye amenunuliwa piki piki. Unajua wangapi wa pikipiki?
Wako wengi.
Wengi sana.
Wako wengi watu wa pikipiki.
Mama amechukua hata loni kabisa.
Anampatia mtu wake pikipiki.
Na Kenya Women, na anampea mpenzi wake. Wale wa Saudia wenye wanajengea huku watu wangapi?
Lakini ningependa tubonge tu asubuhi ya leo.
Yes, sir.
Wakati ambapo mko na mtu kwenye mahusiano na mnamnunulia, aidha ni yeye amenunua au ni wewe umenunua.
Ndio.
Wakati ambapo mnakosana, is it okay ya kwamba arudishe?
Kile kitu kikinunua ndugu yangu, umenunua, si ndio? Nimeenda pale dukani, nimebagain, nimelia, anakuuzia risiti inaandikwa nani? Ali Swale Mayogwe. Kwanza, si ndio?
Yeah.
Hata simu nkinunua, mimi nakuja kukuletea risiti siandiki Susan Nakhumicha, si ndio? Ah, mbona mmetumia hilo jina limekuja tu kwa akili. I am sorry. Si ndio?
Yeah.
Risiti andikwi Cynthia Anyango ama Cynthia nani, si ndio? Risiti inaandikwa pale Jacob nini? Inaitwa Kelvin Kuria, Solomon Zuli.
Kuria. Zuli. Yeah.
Wewe unaenda pale kumpea zawadi. Kwa hivyo hata in case ya inaitwaje ile, kwa mfano unakaa na warrant, ni fridge labda ama ni simu iko na warrant, mwenye ambaye anafaa kurudisha ni wewe ama ni yeye? Si ni wewe bado. Kwa hivyo ni chako.
Ai.
Mukiachana, mukiachana, jamani, bring back my investments. Ni kama sasa hivi Wachinguu wametujengea hii SGR. Tukiachana wataing'oa waende nayo, wanatuachia. Unaelewa? Ni yetu.
Hiyo ni backward thinking.
No, it's not.
Ah, huwa unafikiria mambo ya zamani.
For real, but unaona ukisema ati kwenda nacho, we will propagating breakage. Watu waachane sana.
Hapana.
Kwa sababu nakuta mimi nimekununulia hiki na hiki na hiki, alafu ndio alafu namwacha ninunulie alafu nimtoke. Lakini akijua kwamba akitoka Anarudisha vitu vitaba.
Anarudisha.
Mimi I stand for kwamba jamani, mimi na that's what I live for. Nikikununulia kitu changu, tukisema ati nikuachile jampa langu nikuje nilione limevaliwa tu na Frank Dida, ati ndio amekuwa chali yako kabisa.
Sasa Ya, Unajua wakati unapompatia ama wakati ambapo ulienda kununua,
Inauma bro. Inauma, bro. Umeifanya juu ya nini?
Jua mapenzi. Na tayari huo ukishanunua, haununui ati kwa sababu ni chako. Ndio maana unakichukua unampelekea ule mtoto wa kike au unampelekea mtoto wa kiume zawadi.
Zawadi. Si ndio mpenzi wako?
Sasa Baadaye mmekosana, kwa nini unataka kurudisha tena uchukue zawadi yako?
Kwa sababu You are not longer mine.
Who does that? But you already
Mwenye yako ana wewe sasa akununulie hiyo hiyo.
Mwenye utakuja kuwa naye sasa akupee hicho hicho. Yes.
Hapana bwana.
Yes.
Ai. Hawa ni wanaume gani ambao tuna breed hawa?
Si ati wanaume gani, unaona?
Ni wanaume aina gani? Wewe ukishanunua kitu, that is done. Hiyo imeisha. Ndio maana unapiga hesabu zako. Wakati unanunua unajua hii hata akienda ni sawa tu.
Unajua pale umekiweka kwa sababu unajua kinakufaidi pia wewe. Mimi sikudanganyi. Wewe umenunua kwa sababu huyu ni wako. Unafaidi pia wewe kutoka kwake. Unaelewa? Labda anakupikia, labda anakushughulikia, labda kimaradhi ama kinini, una enjoy na yeye, lakini akishatoka sio wako. Kwa hivyo vile ambavyo wewe umehusika na yeye, either ni mwanaume wako, ni mwanamke wako. Sasa wewe kama mtoto wa kike fikiria, huyu ni boxer. Huyo mwenye analia kuhusu boxer. Imagine kuna mwingine tu anaenda tu ile boxer tu unaelewa? Unaona venye inauma? Unanielewa? Unanielewa?
Sikuelewi.
Unanielewa?
Sikuelewi. Sikuelewi.
Umenielewa?
Sikuelewi.
Ndio maana ichukue, patia yule wako mwenye unampenda sasa hiyo.
Hapana.
Usikubali uki accept hiyo kwamba ati, oh, tukiachana you just go, ni whatever I've given you, go, ni nini?
Si ndio?
Utakuwa unaacha kuacha, maana yeye atakuwa anachukulia tu advantage.
Hapana.
For sure.
Hapana.
Mweke na ile standby kwamba mama, nimekuchukulia ka Vitz ndio haka. Lakini in case ukisema yes, me and you are done.
Nakazima barabarani.
Ndio hivyo.
Nakarudisha mwenyewe.
Mwenyewe, yani natuma mabaunsa wangu kama watano.
nipatie ule mwingine ambaye On to the next one.
unakuja Kupokonywa hapo Mombasa Road kwa jam. Haki ya Mungu. Atakuwa na ile guy, mimi
siwezi toka. Basi mimi niko tofauti bwana. Maanake kwani sasa tukishakosana, hiyo ni story ya forgive, forget, move on.
Kabisa.
Move on.
Kwa hivyo uko vizuri yani, Solomon Zuli. Hivi umempea mpenzi wako kabisa. Umempea labda jezi yako ya Arsenali. Umempea. Vaa mama, ndio hii imekubaia. Alafu from nowhere unaiona kabisa ndio hii jezi yako ya Arsenali, mwenyewe ulikuwa umeiandika kabisa Bukayo Saka. Unaiona imevaliwa jamani pale na Avin Sigei. Ndio amechukua mrembo wako, anatembea na yeye. Unakuta hii kabisa mimi ndio niliibuy. Huyu sasa ndio wako na yeye, ndio ana rule bana. Usikii vibaya?
Ya nini?
Mimi nirudishie. Nachukua vyangu.
Wewe unasemaje wakati ambapo umekosana na huyo mpenzi wako?
Yes.
Anafaa kurudisha vitu ambavyo umemnunuliana kama zawadi.
Tena sana.
Nambari ya simu iko wazi, 0719 012 700. That is the number, 0719 012 700. Hebu kuja tubonge. Hello, good morning. Hello. Hajakaa vizuri huyo. Hello.
Hello, Sugar Boy, mambo vipi?
Tupo vizuri sana. Naongea na nani huku, kutoka wapi?
Unaongea na Nyanja akiwa 002 huku Kwale County.
Habari ya kwa Mama Fatuma Achani huko bana?
Huku kuko sawa kabisa.
Kumependeza, kumetengenezwa juu ya mashujaa kweli kweli yani.
Nilikuona ukiitandika kwa mbali.
Huenda ikakuwa capital city very soon Kwale hiyo.
Yeah.
Ai, we. Hata kama ni dreams hizo, hapana.
Nyanje.
Sugar Boy, wewe ni kama balozi wa nyumba kumi, umegonga ndipo.
Unasemaje sasa ndio huyu jamani Fatuma kabisa, umempeka madera yako, umemnunulia simu yako, umemnunulia kifriji, halafu anakuambia tunaachana. Panaendaje hapo Nyanje?
Aha, hapo bwana ni kuchukua za kwako.
Ai. Asante Nyanje, eh?
Asante sana.
Haya, tuko mbele pamoja. Haya ni wanaume wa aina gani jamani? Sasa mtafanya tu hatuchukui zawadi tena.
Vile inafaa.
Good morning.
Sugar Boy. Good morning, Sugar Boy na Zuli.
Yes, sir.
Dzalamukaje studio?
Kaudzalamuka, kauma nanwi kuko?
Chengo hapa, Bamburi Kisauni hapa.
Karibu Chengo. Asema akisha nini arudishe yeye.
Arudishe bana, mapenzi yameisha. Mapenzi yashaisha, ni zawadi.
Napenda sana ndugu zangu.
Na sasa nirudishie simu yangu ya lipa mdogo mdogo.
Ai, asante Chengo kutoka Bamburi. Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, Mr. Conte Brayo.
Yeah. Nakwambia inafaa arudishe kila kitu.
Haki ya Mungu.
Hiyo lazima.
Yaani hiyo ni sure bet.
Sure.
Haina mjadala hiyo bana. Ni chako, ni pesa yako, jasho lako lile.
Maisha.
Halo.
Unaongea na mtu mkubwa Maalim Hassan na Maalim Hassan Kesi Marigat.
Yes, karibu sana kutoka Marigat.
Nafikiri ni tabia mbaya. Unapomnunulia mtu kitu ni umetoa kwa radhi yako.
Kabisa.
Nafikiri umeshampa mtu kitu, hakuna namna ya kurudisha kwa sababu ni ukatili na ni ufedhuli, kwa sababu uliponunua usinunue kwa nia ya kutaka kurudisha, umenunua kwa nia umependa umnunulie mtu. Iweje tena unataka tena kujirudishia kitu ambacho kama umempa mtu? Kwa hivyo inakuwa ni utofu wa sijui tutasema aje kweli, but lakini haifai. Ukimpa mtu kitu mwachie.
Asante.
Na uachie Mwenyezi Mungu na umnunulie kama zawadi, usinunulie kama unataka kujirejeshea tena mara ya pili.
Asante. Asante sana.
Mwalimu Margaret.
Akija kuramba wewe.
Ah, wapi?
Ah, hujapigwa vizuri wewe.
Shaturamba bana mara nyingi na unaacha tu.
Unamezea tu.
Napiga moyo konde, maisha inasonga, kwani iko nini? Good morning.
Good morning, Solomon Zuli.
Yes, my brother.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naongea na Doni Yego.
Yes, Doni.
Niko Nandi Hills sasa. Ukinunulia mpenzi kitu haifai kufuatilia.
Asante. Asante sana ndugu Yego.
Mwachilie.
Hiyo imeenda. Si huwa kwani ukimnunulia si umemnunulia yeye? Hata kama jina ni lako kwa receipt, si umemnunulia yeye?
Umemnunulia kwa minajili gani? Muko na yeye. Unanijua?
Lakini umemnunulia yeye.
mbona Sikumnunulia wakati siko na yeye?
Si kwa
Kwa nini sasa hivi usinunue tu kitu ndugu yangu, uende tu town uone tu msichana umwambie ndio hii zawadi nimekupea.
Sasa hiyo itakuwa ni akili gani hiyo?
Unampea kwa sababu you are with her. Hello, good morning.
Good morning, my friend.
Yes.
How are you?
Salimia, I'm doing good. Salimia Shuka Boy hapo.
Ah, nimesalimika sana ndugu yangu.
Huyu ni Saita Junior. Nikiwa Turkana County, Kanamkemer.
Okay.
After kumaliza Tobong'lore, mazawadi kama hizo pia zishaenda.
Hiyo hiyo imeenda hiyo.
Mimi nimekuwa Nairobi. Nikakuwa na girlfriend pale Zimmerman.
Yes.
Ni kweli kwangu ilikuwa Mirema, nikambuyia gari Toyota Premium.
Ndio.
So akawa ni anabeba boyfriend yake, wakati mimi namhitaji hapatikani na gari ni yangu. So nilipompata nikashindwa nitafanyaje, nikauliza rafiki yangu. So nikaona option nzuri. Ah, gari si ni yangu. Ah, kama saa hizi kila mtu ametengewa hii kwa nchi ya kutengwa, hii imetengwa, hii imetengwa. Sasa heri nichukue gari yangu yenye ilikuwa imetengwa mahali.
You did the best thing in the world.
Saa hizi hakuna mahali pa kubembelezana, kila mtu atafute pesa yake.
Si ndio?
Kama huwezi work hard, unataka mimi unitegemee mimi.
Mimi.
Inakuwa ngumu ndugu yangu.
Tena sana ndugu yangu.
Pesa yako ni ya muhimu, mwingine pia ashughulike na yake.
Sasa hii ushapata mtu mwingine tayari ama bado?
Nilifanikiwa nikapata bibi
Okay.
kutoka nchi jirani ya Ethiopia.
Ah, wewe umeanguka ndipo. Hapo ndugu yangu.
Wakenya walilishinda.
Aki.
Na ukampatia hiyo Premium bado eh?
Ah, yeye nilimbuyia ingine. Nilimbuyia gari ingine T8.
Nzuri sana. Ukitaka kuongeza wa pili niko na dada yangu. Atachukuliwa bwana. Wewe wa kununua magari bwana.
Eh?
Huyu wa kununua gari bwana.
We, unaingia showroom kabisa.
Kabisa Premium tena ndugu yangu.
Hiyo ni kama 1.5 eh? 1.5 clean.
Hiyo bwana.
Unachukulia mtoto wa kike.
Alafu unakuja unapata ngulusumu ndio linaendesha pale, wanaenda zao Alfakir. Haki ya Mungu.
Hiyo hata mimi nakupokonya. Mary Waithera Mwangi anasema hiyo lazima mkishakosana inatoka by fire by force. Ai, hakuna kuzebembelezana. By fire by force, return my things.
Si ndio?
Eh.
Rashid Wanyama anasema mimi tukiachana acha tuachane tu. Vitu zenye tulinunuliana kila mtu akae nazo. Kama nikununulia kitu yeye anasema tu baki nayo hiyo bwana. Bana namuona ndugu yangu Nati Eugene anasema mimi nadaiwa memory card toka 2022.
Alafu unajua mkishakosana sijui utamtoa wapi tena huyo mtu. Utamtoa wapi?
Unajua kitu cha kushangaza utamuona. Mtapatana tu, mtagongana tu pap pap. Ndio huyu utamuona na mtu wake tena.
Na ndio namwambia hapo hapo, wewe bana nirudishie ile kitu yangu.
Haki.
Mko na aibu wanaume bwana.
Hakuna cha aibu, si ati mwanaume, hata wanawake wanadai vyao.
Unasikia huyo alikuwa anataka kutolewa boxer.
I have a confession, ndugu yangu.
Yes.
Nishawahi tolewa chain. Kwa shingo, tena haikufunguliwa hati nyuma, ilivutwa ikakatika. Ta! Hii ya silver. Ninunuliwa kama souvenir. Na pete. Kidole kidogo nivunje. Alafu na chain ikavutwa, hakufungua ati bangle nyuma. Aliivuta tu ta, mpaka akaniweka alama hapa nyuma. Ukiangalia hapa kwa shingo nyuma niko na kijalama kidogo.
Alikushika, ulikuwa na mtu wako?
Tumeshaachana.
Okay.
Tumeshaachana kabisa, kila mtu ana shughuli zake. Alafu yeye anataka ile nikimuona nikuwe na jealous. Sasa mimi nilipomuona sina ile feeling ya jealous kila kitu.
Ulikuwa unampenda in the first place?
Huyo mtu tulikuwa tumeachana, sasa tulikuwa tumependana tukaachana.
Au ulikuwa unampenda au ilikuwa tu bwana oe Tusukumane sukumane.
Tulipendana. Tulipendana.
Oh.
Sasa wakati wa kuachana ndo ile siku tunaonana tena. Anaona nimefloss kabisa, alafu mabebi amenizunguka. Anakuta oh, una floss na chain mimi ndio nilibuy. Hata kuniambia toa, alishika hivi akaivuta.
Drama hiyo.
Alafu Akakuja kwa kidole akaona ile pete alikuwa amenibaia silver, akaninyonga kidole ta.
Drama.
Nikasema ya Kaisari mwache Kaisari.
Unajua kuna mmoja ashavuliwa viatu na mamas. Mamas akavua viatu kabisa. Kevo, nipatie viatu zangu hizi ndo natumia kwenda kutongoza nazo wasichana wa campus.
Ndio mchezo wa town.
Nipatie viatu zangu.
Ndio hivyo jamani.
Haya, shauri yako wewe.
Mwingine kabisa alisimama kabisa, ametoka shopping kwa supermarket fulani. Ati sio fulani, ilikuwa ni Naivas za kitambo pale Ukunda kona ya beach kule. Unajua zile stairs kama unashuka pale. Alafu parking unajua iko pale chini ya stairs.
Naiona.
Mama naye akapewa 411 kwamba boy wako ako huku na mademu. Anafanya shopping, wameshika mifuko mifuko huku na huku, wanatoka wanaenda parking. Akaitwa tu so and so, nikitaja jina mtamjua nani, ni msanii maarufu. Ni msanii maarufu. Akaitwa tu so and so, my car keys.
We.
Na amesimama na mababy, wanaenda kuingia kwa ile gari wenye amekuja naye. Ikabidi wanapanda tukutuku.
Gari ya mamas. Don't get too comfortable.
Mtu mpenzi wako yoyote, kitu ambacho uko nacho. Mimi nawaambia tu, ikuwe ni somo. Tukiachana rudisha. Ndio watu wa stick to their relationship. Ujue kwamba jamani, hii ni kama dhamana. Hii premium nimenunuliwa ni dhamana ya kwamba nibaki hapa.
Ya kuambia kitu, lakini hiyo itakuwa ni yetu ya behind the scenes.
Okay.